Safari yetu ilituelekeza hadi Malaba mpakani, kaunti ya Busia. Katika vitongoji vya mji wa Malaba tulipata kliniki hii. Mmiliki wake ni Benjamin Etiang Kapolok, maarufu Daktari. Benjamin alianza shughuli ya kukata kilimi mwaka 1987 na haikuwa rahisi kwake.
Lakini sasa nilipozaa tena mtoto mwingine nikajaribu ikashindikana, roho ikatetemeka, nikatoa jasho, mtoto natetemeka, mtoto nalia, damu natoka. Sasa mimi nikahepa kwanza kwa sababu niliogopa, nikaona mtoto pengine anakufa.
Ni kazi ambayo hakupata mafunzo kutoka kwa mtu yeyote, bali alijifunza kwa kutumia wanawe kufanya majaribio.
Lakini sasa mara ya tatu nikakata. Sasa ndio tukaita mama yake. Oh, mama yake tena kuona mtoto anatoa damu, ameamkiana na mimi. Mimi nikahepa kwa boma, nikaenda kwanza kumjomba siku tatu nikiwekanga masikio, mtoto amepona au mtoto amekufa.
Wazee hawa wanaeleza kuwa kilimi ni ugonjwa. Kulingana na Lebuta Tabatani na Lazaro Jilo, ni ugonjwa unaotibika.
Mtu akiwa na ugonjwa hii atahisi kuwa mwili joto, kitu na tembea tembea sasa na tembea kwa kifua na koo, anahisi kutabika, hawezi kupata kuweza kukula.
Daktari akifika katika kliniki huanza kuvaa magwanda haya iwapo mteja anatarajiwa. Yeye huwasha stovu na kuchemsha vifaa vyake vya matumizi kwa dakika 30 hivi.
Mama taweza sema ni kilimi kweli, mtoto ukiangalia mtoto anakohoa, lakini ninapoangalia ndani unapata ugonjwa mwingine iko kama ugonjwa wa measles unajificha sana kwa watoto. Na ukikata mtoto kama ako na ugonjwa wa measles, mtoto sio rahisi apone.
Familia hii imefika hapa ili mwana akatwe kilimi. Mama mtoto ana wasiwasi na uoga mwingi, na hivi ajuza alisaidia kumshika mtoto. Shughuli hii huchukua muda mfupi sana.
Unaposhika hiyo kilimi, hiyo forceps inafunga mtu kukohoa nini, kupumua. So inatakana uende na heartbeat ile kupiga ya roho wako ishinde kupiga ya roho ya yule yenye wewe unakata, kwa sababu kabla yeye hajafunga kupumua umeshatoa.
Sababu yenye imemleta akatwe ni huwa anakuwa na hiyo joto kwa sana, alafu napata akila kazi ni kutapika. Alafu na kohozi. Hiyo ndio inatufanya tunajua mtoto ako na kilimi.
Wazazi hawa wanasema sio mara ya kwanza kumtembelea Benjamin.
Sio mara yangu ya kwanza kutibu, nimeridhika na naamini daktari amekuwa akinitibia na wale wakubwa wa huyu mtoto.
Ile masikio zinapumua, hewa itakikani iingie kwa masikio.
Je, baada ya kukata kilimi ni nini hufuatia?
Dawa yenye mimi naweza recommend sana ni kama watoto wadogo watatumia Panadol syrup au nini amoxicillin, naweza tumia hizo antibiotics aina zote ya painkiller naweza patia kwa sababu ya kuzuia huyu mtoto asiendelee kusikia uchungu.
Kulingana na Benjamin, kilimi hakihusishwi kwa vyovyote vile na sukari, lakini iwapo utatumia sukari kwa wingi, basi jitayarishe kukumbana na gonjwa la kisukari.
Ugonjwa wa sukari ni mbali, hata sukari haambatani na kilimi. Kilimi ni ya kuzaliwa na mtu. Ugonjwa wa kilimi inatokana tu kwa sababu wakati yake ya kukata ikifika, ikileta kukohoa, ikileta kutabika, mwili kuwa na joto, hata kama ukunywi, hata kama ulambi sukari unakata tu.
Originates in the mouth, at the roof of the mouth, around the palate area.
Kulingana na Daktari Anthony Akoto, kilimi ni sehemu iliyo kooni ambayo huleta madhara ikimea kupita kiasi.
Sometimes that if you swallow it, you die. I think it's a myth. One, it's not a loose structure that can come off.
And two, perhaps if in the process where you are not doing it in a correct setting or with the correct doctors, you are doing it traditionally or at home and you are cutting it, there are risks like bleeding, the organ can bleed. And two, if not held properly, maybe without proper tools, it can fall into the airway and it can cause other complications that can possibly lead to death, though not very common, but it can occur.
Kukata kilimi kwa hospitali hawatambui.
Benjamin anasema japo kuna ambao hawataki afanye shughuli ya kukata kilimi, hajawahi kukata mtoto kilimi na kumsababishia tatizo la kiafya.
Hakuna siku yoyote nimekata mtoto kilimi. Nimesikia habari ati mtoto huyo mwenye ametoka hapa amekufa. Hapana.
Hapa ndipo shughuli mzima ya kukata kilimi hufanyika. John Makuba, K24, mpakani Malaba, kaunti ya Busia.